Yaani hapa nacheka usoni tu, moyoni na yaani hata sherehe nyumbani narudi vipi, nitakaa vipi na wanangu, kwa sababu mke wangu Simba, wanangu wote Simba, yani nashangaa majirani wote Simba, yani da inatuumiza.
Nyumbani leo pagumu.
Leo nyumbani pagumu, kama mke wangu angeruhusu ningeenda kulala nyumba ndogo, afadhali kidogo.
Huko ndo huyo anashabikia Yanga.
Huko kidogo Yanga, lakini huku kwingine huko da maumivu sana. Naambia dada yangu.
Bwana, dakika 45 zilikuwaje upande wako kabla hatujakwenda dakika 45 za pili?
Mchezo yani kiufupi, usiulize za pili wala za kwanza. Yani leo kiufupi, yani leo ni mbaya tu.
Za kwanza zilikuwa hazina matumaini.
Yani kama za kwanza zingekuwa nzuri tungepata matokeo. Ina maana zote ni mbaya. Yani mbaya mbaya. Yani leo dakika zote ni mbaya sana. Amini usiamini yani. Tunaumia sana yani.
Upande gani na Young Africans leo mmetepeta mpaka Al Hilal wanapita wanaenda?
Leo mimi naona yani leo kilichotokea, tuongee ukweli, tusipepese macho. Viongozi wetu hawako serious mwaka huu. Yaani viongozi hawako serious sana na mechi yoyote yani hawako serious. Umeelewa? Mechi za nyuma zote viongozi walikuwa serious. Yaani mechi yani ilikuwa kuimaliza mapema sana. Sio kuachia wachezaji wamalize kwa sababu sisi tuna kocha mgeni, umeelewa? Kwa hiyo kama tuna kocha mgeni ilikuwa sisi viongozi ndio kuimaliza hii mechi mapema tu. Umeelewa? Kocha akaja kufanya masaisho yake baadaye. Sio kocha mgeni tunapokelewa kwa kipigo cha aibu nyumbani.
Lakini mlitamba sana mkasema kocha la viwango hili linaenda kuonyesha makubwa, kocha Ujerumani, pila Ujerumani.
Nimeamini hivyo. Pila Jerumani tutakuja kufanya baadaye matokeo, sio kwa mechi ya leo. Baadaye tutakuja kufanya matokeo, sio leo. Itapokuja
Unapewa Dube Day.
sisi tunapokea ili sisi tumelianzisha wenyewe, wacha liendelee kutumaliza tu. Unaelewa? Yaani wacha watambe.
Simba wanatamba.
Tunashukuru. Hawakijui kiama kinachofuata kwao. Kwa leo wacha watambe.
Kimasaa tu na wao.
Wambaki masaa timu wanaocheza nao kama Mtibwa tu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Imefika leo saa 9. Timu inatoka nani inafika leo saa 9, kuna mpira hapo tena, lazima watafungwa goli nyingi. Hao wamekuja leo na siku ya ngapi? Siku ya 4 leo. Uwanja walikuwa wanafanya wapi mazoezi?
Sasa nyinyi ndio mnajua.
Ajibu swali, uwanja walikuwa wanafanya wapi?
Mimi sijui.
Si Bunju?
Mimi mara mwisho nimekuja wamefanya hapa jana.
Jana wamefanyia hapa, mechi zingine, mazoezi mengine yote wamepokelewa.
Ulienda kule Bunju?
Si wamepokelewa?
Au umeambiwa?
Sio tumeambiwa, sisi tunajua A to Z. Na hii mechi aliyotuchangia si kufungwa. Ubaya ubwela. Yaani wanatufanyia kweli ubaya na sasa wameanzisha, sisi tutalimaliza.
Kwenye NBC Premier League ubaya ubwela na hapa ameingia tena.
Yaani lazima aingie kidogo kwa sababu gani? Yeye ndio hapa hadi uwanja wa mazoezi, yule si adui yangu mimi. Kwa nini kampa uwanja wa mazoezi? Istahili asimpe, wahangaike kutafuta uwanja wa mazoezi. Kapa uwanja wa mazoezi, kapa mbinu, kapa na basi lile pale wameingia nalo, lile wametafuta Simba le. Si tunajua.
Mngeshinda leo.
Hatungeshinda basi tungeshukuru Mungu.
Singeongea hayo.
Yote haya tungeongea. Kwani dada mimi nikuuliza, mazoezi wamefanyia wapi wale? Mazoezi walikuwa wanafanyia wapi?
Si umesema Bunju?
Nimesema Bunju. Wewe una uhakika?
Mimi sina uhakika.
Wewe kwa mara ya mwisho umeona wapi?
Sija prove. Mimi niliwaona hapa kwa Mkapa jana.
Jana mazoezi ya mwisho. Umesema amekuja na siku ya ngapi? Siku ya 4. Niambie uwanja gani walikuwa wanafanyia mazoezi? Bunju. Umeelewa?
Bunju kuna viwanja vingi.
Kuna viwanja vingi Bunju. Chenye kiwango ni kipi ambacho anaweza akafanyia mazoezi timu gani?
Kwa nini umeenda kwenye kiwango?
Sasa wao wameanzisha, sisi tutamaliza. Wasije wakakasirika. Si matokeo ya leo tumeyakubali, tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Bwana
Msimu wa Man City unazidi kutuumiza na sisi.
hadi Man City umefika kwa Yanga.
Msimu wa Man City unatuumiza.
Bwana, Dube amegoma kufunguka.
Dube leo hakustahili awe Dube Day kwa sababu wanamuonea. Hayuko kwenye form toka amekuja Yanga. Yaani kwa sasa hivi viongozi, ndio maana nakwambia viongozi kuna sehemu wanafeli. Umeelewa? Waliwekeza sana akili kwenye jezi kuliko game ya leo.
Jezi hakuna wa kuwapinga.
Jezi hakuna kutupinga.
Uwanjani
Uwanjani wamewekeza nguvu zote kwenye jezi, kelele nyingi jezi jezi, wakasahau game ya leo. Umeelewa? Dube unakuja kumpa mzigo kama huu, utamlaumu vipi? Dube game ya leo hakustahili acheze wala Aziz Ki. Ukweli ndio huo.
Ibenge anakuja kutamba sasa ndani ya
Ibenge anatamba sana na sio mara ya kwanza hii. Mara ngapi tunakutana naye? Mara ya tatu sijui ya nne anatufunga na tunatoa sare. Kwa nini? Game ya leo ilikuwa kulipiza kisasi, na kama ilikuwa kulipiza kisasi, viongozi watakiwa wajue kabisa leo tunaenda kulipiza kisasi. Tufanye nini? Tuingilie wapi? Tutokee wapi? Yeah.
tazama game zilikuwa zinastahili goli mbili zile zile.
Game ile pale nakwambia ukweli, kama wale Al Ahly wangekuwa Al Hilal wangekuwa vizuri, wangetufunga zaidi ya 4.
Tumia nafasi.
Yaani wangetumia nafasi vizuri wangetufunga zaidi ya 4. Wale wana plani goli zote, angalia walitufunga counter attack, wanatulazimisha. Baka ile anajua anacheza na refa, kumbe refa mwenyewe Mwarabu. Piga tobo. Diarra leo anapigwa tobo, uzalilishaji.
Refa Mwarabu anafanya nini?
Refa Mwarabu kabeba Waarabu wenzake japokuwa weusi wale. Amini usiamini.
Yaani kwa refa mwingine ile pela ilitakiwa aseme bwana faulo ipigwe kwa sababu Baka alikuwepo mbele kaguswa kidogo kalala. Lakini yule kaacha advantage, Diarra tobo goli. Goli la pili napigwa counter attack, mtu ana dribble zaidi ya mara 4 mpaka anaenda kufunga.
Baka anazidi kutepeta sasa.
Yaani kwa leo nikwambie leo, yani kwa leo kama kocha aliondoka yule mwingine akakwambia wachezaji wanaenda kula sana bata, ambaye Ali Bati ni Mudathir haya peke yake.
Yupo kwenye kiwango
Yaani Mudathir ndio peke yake mchezaji wa leo ambaye yuko kwenye kiwango. Hamna mchezaji mwingine ambaye labda na Max Nzengeli kidogo. Hao wengine wote
ambao hawajacheza pengine.
ambao hawajacheza tujawaona, hatuwezi kuwalaumu. Yeah.
Bwana leo alikuwa anakimbia anaenda pale kwenye benchi anarudi tena kule.
Huyo kibwana ndo katepeta.
Sasa ilikuwaje?
Yaani ndio maana nakwambia hatuelewi hata si wenyewe.
Sababu ilikuwa inagoma.
Hatuelewi hata si wenyewe leo.
Bwana, kelele zilikuwa nyingi sana pale baada ya kuitwa Aziz Ki, Pacome, ile sababu
Ile hesabu yaani mashabiki wenyewe hatukujiafiki. Amini usiamini, ile hesabu yenyewe mashabiki sisi pale ilitakiwa toke namba 10 wetu Aziz Ki na Dube. Yaani kidogo tungesuhuzika. Wale wengine angeacha endelee kucheza kwa sababu walikuwa hawana mapungufu.
Chama na Msonda.
Aingie Chama Msonda. Yule Aziz Ki kwanza akae pembeni akaendelee kulea mtoto wa Mobeto. Maanake viongozi wetu ngoja nikwambie nani anaitwa nani?
Vanessa. Mtoto wa Vanessa.
Sisi tunajua Vanessa, sisi tunajua kazaa naye. Tunachojua sisi anatuumizia mchezaji Mobeto na viongozi wanaliangalia tu hilo. Umeelewa? Wachezaji wanachaji, wachezaji wanakaa na wanawake. Umeelewa?
Bwana, shukrani sana.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Ongea naye.
Shukrani sana.
Hairuhusiwi.